Majina naitwa Engineer Patrick Lambika, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo TANROADS Morogoro. Niko hapa kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika utekelezaji wa miradi ya barabara na madaraja, nikimwakilisha meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. TANROADS mkoa wa Morogoro tunahudumia barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 2071.23, ambazo kati ya hizo kilomita 632 ni za lami na kilomita 1438 ni za changarawe. Vile vile TANROADS Morogoro tunasimamia mizani mitatu, mizani ya Mikumi, Dakawa na Mikese. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutupangia bajeti na kutuletea fedha kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara na madaraja na kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TANROADS Morogoro tumekuwa na miradi mingi. Sasa tuna jumla ya miradi sita ambayo kati ya hiyo miradi miwili inaendelea kutekelezwa na miradi mingine minne iko mbioni kuanza. Tukianza na mradi wa Rudewa Kilosa wenye kilomita 24. Mradi huu hivi sasa umekamilika na mkandarasi yuko katika hatua za mwisho za kukamilisha kutengeneza maingilio ya barabara kwenye madaraja. Mradi mwingine tulionao ni mradi wa kutoka Kidatu kuelekea Ifakara wenye kilomita 66.9 ambapo mpaka sasa jumla ya kilomita 55.6 zimekamilika kujengwa kwa kiwango cha lami na zinatumika. Pia katika mradi huu tuna daraja kubwa la Ruaha Mkuu ambalo pia linaendelea kwa kasi katika ujenzi, na mradi huu ni mradi muhimu sana kwa sababu utakapokuwa umekamilika utaunganisha mikoa yetu ya Morogoro na mikoa ya Njombe pamoja na Ruvuma. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao hivi sasa mkandarasi yupo kwenye hatua za kufanya mobilization. Mradi huo unaanzia Ifakara kuelekea Mbingu kilomita 62.5, huko kwenye hatua za maandalizi ambapo mkandarasi tayari ameshaanza kujenga kambi na kukusanya vifaa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini pia tuna mradi wa kuanzia Ifakara kuelekea Malinyi hadi mpakani mwa Ruvuma na kutoka Lupiro kuelekea Mahenge. Mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa EPC plus F na mkandarasi hivi sasa yuko kwenye hatua za kukamilisha matakwa ya kimkataba ili aweze kuanza utekelezaji wa mradi huu. Lakini pia tuna miradi mingine miwili ambayo imesainiwa hivi karibuni. Mradi wa Ubenazomozi kwenda Ngerengere Kizuka Army Camp wenye kilomita 11.6. Mkandarasi yuko katika hatua za mwisho ili aanze utekelezaji wa mradi huu. Pia tuna mradi wa kutoka Bigwa kwenda Mvuha wenye kilomita 78, na wenyewe tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametutengea fedha na kuturuhusu mradi huu usainiwe, na tayari umesainiwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024. Aidha, katika ajira kwenye miradi inayoendelea, mradi wa Kidatu Ifakara umezalisha jumla ya ajira 792 ambazo kati ya hizo ajira 779 ni wazawa na ajira 13 ni wageni. Miradi yote hii itakapokuwa imekamilika itafungua mkoa wa Morogoro na mikoa ya Njombe, Ruvuma, Iringa pamoja na Lindi. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu na kutupa kipaumbele katika mkoa wa Morogoro. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza kuwa na miradi Sita ya ujenzi, lakini vile vile akatupa kibali cha kutangaza miradi ya usanifu, ambapo hivi sasa tunafanya usanifu wa barabara ya kutoka Kizuka Army Camp kupita Mvuha kwenda Kisaki hadi Mtemele Junction kuelekea kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini pia tunafanya usanifu wa barabara ya kutoka Gairo kuelekea Nongwe yenye kilomita 55.6, na vile vile tunafanya usanifu wa barabara ya Miombo kupita Rumuma kuelekea Kidete. Katika mwaka wa 22/23 Mheshimiwa Rais alitupatia fedha tukafanya usanifu wa madaraja manne ambayo ni daraja la Chakwale, Nguyami, Mjonga pamoja na Doma. Madaraja haya yamekuwa yakisumbua sana hii mito wakati wa mvua. Kwa hiyo tunaamini baada ya kufanya usanifu na hivi sasa usanifu huu umekamilika, tutaanza mchakato wa kuanza kuyajenga, na ambapo yatakapokuwa yamejengwa yataondoa usumbufu wote wa wananchi kupata adha ya kuvuka wakati wa mvua. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkakati wake wa kukuza uwezo wa wakandarasi wazawa ulianzisha mradi wa Rudewa Kilosa na kuelekeza wakandarasi wazawa wautekeleze mradi huo, na TANROADS kupitia Wizara ya Ujenzi katika kuhakikisha tunatekeleza maelekezo hayo ilitangaza mradi huo kwa wakandarasi wazawa na kupatikana wakandarasi 7 waliojiunga na kutengeneza Umoja JV ambao walianza kutekeleza mradi wa Rudewa Kilosa, na kwa ujumla mradi huu wameutekeleza kwa mafanikio makubwa, na hivi sasa wako katika hatua za mwisho kabisa ambapo sasa wanamalizia kujenga maingilio ya kwenye madaraja baada ya kuwa wamekamilisha ujenzi wa madaraja.
Naitwa Engineer Emmanuel Michael Kalei, ni kaimu meneja wa mradi Rudewa Kilosa kilomita 24. Mradi wa Rudewa Kilosa ni package katika mradi mkuu wa Dumila Rudewa Kilosa Mikumi, na kipande hichi kinatekelezwa na wakandarasi wazawa waliojiunga, jumla wakandarasi 7. Wanasimamiwa na mhandisi mshauri kampuni ya PDLJV zote za mkoani Dar es Salaam. Mradi kwa sasa uko asilimia 98 kukamilika kwake, na tunatarajia ndani ya mwezi mmoja mradi kuwa tayari na kufunguliwa rasmi kwa wananchi. Mradi umekuwa na mafanikio mengi, kwanza kwa wakazi wa wilaya ya Kilosa, kwa sababu kama ambavyo nimesema, kampuni zote ni locals. Kwa hiyo wafanyakazi wote asilimia 100 ni kutoka wilaya ya Kilosa, Morogoro na wengine wanaotoka nje ya mkoa huu, lakini kwa ujumla wake ni Watanzania. Mradi umekuwa na faida nyingi. Moja ni kufungua wilaya ya Kilosa kwa ajili ya fursa za kiuchumi. Katika wilaya ya Kilosa zinapatikana fursa nyingi. Moja ni mashamba ya mbegu yaliyopo chini ya Wizara ya Kilimo, lakini vile vile tuna mashamba ya mikonge. Lakini na fursa nyingine ni kufikika kwa hifadhi ya Mikumi ambayo ipo jirani kabisa na wilaya hii. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa fursa hii ya kuruhusu utekelezaji wa mradi ufanyike, utekelezwe na wazawa kwa asilimia zote 100. Barabara ya Rudewa Kilosa ilibuniwa kuwajengea uwezo wakandarasi wazawa na wahandisi washauri wazawa ili hasa kujenga uwezo wa kuja kutekeleza miradi bila kutegemea wakandarasi wa nje. Kiukweli tunashukuru. Hivi unavyoona sasa mradi unaelekea mwishoni kwa sababu ya malipo yaliyofanyika mwezi wa Januari na hivyo mkandarasi kupata nguvu ya kumaliza mradi. Kwa ujumla wake sisi kama wahandisi wazawa katika nchi Tunapenda kuishukuru serikali, lakini vile vile kuiomba iongeze fursa zaidi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wazawa, kwa maana ya wakandarasi, mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kuongeza kipato kwa wananchi wa sehemu husika.
Serikali iliamua kujenga daraja la Ruaha Mkuu katika mto Ruaha Mkuu baada ya daraja lililokuwepo kuwa jembamba na wakati mwingine wakati wa mafuriko maji kupita juu ya daraja hilo. Barabara ya Kidatu Ifakara ni barabara muhimu sana katika kukuza uchumi wa wananchi wa Mikumi, Ifakara na mikoa jirani, kwa maana ya kwamba barabara hii inaelekea kwenye maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa ndo yanazalisha, yanafanya kilimo cha mpunga kwa kiasi kikubwa. Hivyo kukamilika kwa barabara hii kutarahisisha wananchi wa maeneo ya Ifakara, Malinyi, Mahenge kufanya shughuli zao na kusafirisha mazao yao kirahisi.
Kwa majina naitwa Joshua Maseke, mwanafunzi wa shule ya sekondari Kidodi iliyopo wilaya ya Kilosa, kata ya Ruaha, mkoa wa Morogoro. Daraja hili likikamilika litatusaidia hasa sisi wanafunzi, kwa sababu itakuwa ni daraja uhakika, hata maji yakijaa hayataweza kutuzuru kwa sababu ni refu. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga bajeti kwa ajili ya kujenga hii daraja.
Mimi kwa jina naitwa Arnold Maeda, ni mhandisi mkazi wa katika usimamizi wa mradi wa barabara wa kutoka Ifakara hadi Kidatu ambao ina urefu wa kilomita 66.9. Mradi huu unajengwa na kampuni ya RCC ya kutoka Nigeria, na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua tumeshakamilisha kiasi cha kilomita 55.6 kwa kiwango cha lami. Kilomita zilizobakia ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, ambapo sehemu ya kujenga tuta iliyobakia ni kiasi cha kilomita 2.4 ambazo zimebakia mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi tunakwenda vizuri. Mwanzoni msimamizi wa mradi huu alikuwa ni kampuni kutoka Ireland inaitwa Nicholas O'Dwyer, lakini mkataba wake ulikwisha mwaka 2022 mwezi wa 8, na kwa hiyo TEKU ambayo iko chini ya TANROADS ikawa imechukuliwa ili kuja kusimamia mradi huu ambao mimi ndio mhandisi mkazi katika kitengo hicho. Sasa mradi kwa sasa hivi unakwenda vizuri. Kuna hali ya mvua tu ambayo imetukwamisha kidogo kwa sasa hivi, lakini mradi unakwenda kwa kasi nzuri sana. Mradi huu unategemewa sana kwa upande wa wilaya za Ulanga, Mlimba, Malinyi, ambapo kule kuna pamoja na wilaya ya Kilombero yenyewe ambapo kuna kilimo cha mazao ya chakula na biashara, mbao na vitu kama hivyo, ambapo barabara hii ni muhimu sana kwao. Itakapokuwa imekamilika itakuwa imefungua sana sehemu hii, kwa sababu hasa hasa mradi umeanzishwa kwa ajili ya kuboresha hali ya uchumi ya wakazi wa eneo hilo ambao wengi wanashughulika na kilimo. Pia itakuwa imefungua mkondo wote, korido yote ya barabara kwenda mpaka Njombe, kwenda mpaka Ruvuma na hata mpaka Lindi. Kwa hiyo hadi sasa hivi tumeona kwamba imeshaongeza muda ule wa kusafiri kutoka Ifakara mpaka kuja kufika kuelekea Mikumi kwa kiasi kikubwa sana, kwa hiyo sehemu ambayo tayari imeshakamilika. Kwa hiyo tunategemea itakapokuwa imekamilika yote itakuwa imefungua sana eneo hili kiuchumi, na watu wengi sana watafaidika kutokana na kuweza kupeleka mazao yao sehemu ya masoko. Baada ya sisi kukabidhiwa mradi huu tumeweza kusukuma, ambapo mwanzoni ulikuwa umechelewa sana, lakini baada ya sisi kuchukua tumeweza kusukuma na kumpush mkandarasi kujaribu kuona kwamba mradi unakamilika kwa wakati unaotakiwa. Hadi sasa mradi unatakiwa uwe umekamilika kufikia mwisho wa mwezi wa 3, na tunafikiria kama hali ya mvua haitaongezeka kama ilivyokuwa mwezi uliopita, Tunaweza tukamaliza sehemu hii iliyobakia kwa muda huo. Na mkandarasi kwa sasa hivi timu iliyokuja nayo inasukuma kazi, inakwenda kwa kasi nzuri sana ambayo tunaridhika nayo, kama hapata kuwa na changamoto nyingine zitakazojitokeza.
Jina naitwa Engineer Marcel Kimu. Mimi ni mhandisi kwa upande wa madaraja katika barabara hii ya Kidatu Ifakara. Mimi nikiwa nafanya kazi chini ya kitengo cha TEKU ambacho kiko chini ya wakala wa barabara hapa nchini ambayo ni TANROADS. Ningependa kutoa taarifa tu inayohusiana na madaraja yaliyopo katika mradi huu pamoja na box culvert pamoja na vipipe culvert ambavyo viko kuanzia hapa kilomita tuseme kama 34 plus 800. Hii yote ukianza kuhesabia urefu wa kilomita hizo kuanzia Mikumi mpaka hapa. Daraja kubwa kabisa linaitwa ni Ruaha Mkuu ambalo ndio daraja kubwa kuliko lote. Hili daraja lina spani tatu, lakini urefu wake ni mita 133. Hili ndio daraja kubwa kabisa katika mradi huu, ikifuatiwa na madaraja mengine manne ambayo moja linalofuata hapa linaitwa Sumbugulu ambalo lenyewe lina urefu wa mita 23.55. Alafu linafuatiwa na Msolwa ambayo nayo lina urefu sawasawa na Sumbugulu ambao ni spani moja ya mita 23.55. Daraja linalofuata lingine ni Ikela. Ikela hili ni double span, lakini lenyewe lina urefu wa mita 65 ambayo kila spani moja ina mita 32.65. Daraja linalofuata la mwisho linaitwa Kisawasawa. Hilo nalo ni daraja la spani mbili ambayo kidogo lenyewe ni pamoja na kuwa na spani mbili, lakini kila spani ni ya mita 16. Kwa hiyo urefu wa daraja lenyewe ni mita 32. Nikija kwa upande wa mabox culvert, hapa pembeni kwangu kuna kibox culvert ambacho kimeidhinishwa karibuni ambacho kitakuwa kinawapa njia watu wanaoelekea kwenye kiwanda cha kufua umeme cha Kidatu pamoja na chuo cha polisi ambacho kiko ng'ambo ya pili. Lakini madaraja mengine ambayo makalvati mengine ambayo yako kwenye mradi huu ni kama 45. Hayo ni mabox culvert, ni makubwa. Urefu wake jumla makalvati hayo ni karibu mita 1023 ikilinganishwa na yale yaliyosanifiwa mwanzoni yalikuwa ni mita 585. Kwa hiyo utaona hapa kidogo urefu wa makalvati uliongezeka kutegemeana na urefu wa tuta wa barabara unavyokuwa.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Shabani Mkude. Ni mfanyakazi wa hii kampuni ya ujenzi wa barabara kutoka Ruaha hapa Kidatu tu Ifakara. Jumla manufaa ambayo tumeyapata ni kwamba tumepata ajira ambayo inatusaidia kidogo kuboost maisha yetu. Angalau basi watoto wameenda shule na nini. Manufaa makubwa ambayo tumeyapata kitaifa ni kwamba kuna hii barabara imeunganisha kati ya ili eneo la Ruaha hapa mpaka Ifakara, na daraja lilikuwepo hapa lakini lilikuwa ni dogo ambalo lilikuwa lina halikidhi haja kwa ujumla. Magari yalikuwa yanapita hapa, lakini wakati mwingine ilikuwa inasababisha foleni ya magari kwa kuwa ilikuwa inapita gari moja moja. Na hii kumalizika kwa hili daraja litaleta, kwanza litaokoa muda, gari zitakuwa zitapishana zote mbili kwa pamoja, inayokwenda na inayorudi, hivyo itasababisha uharaka wa maendeleo mengine kuhusu sekta ya usafirishaji kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Pasley Paulo Mgonja, ni miongoni mwa wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi wa barabara ya RCC kuanzia Kidatu Kilombero mpaka Ifakara. Kwa upande wangu mimi nimenufaika na miradi hii ya sekta hii ya ujenzi anayetoa mama kwa sababu zifuatazo.
Faida nilizozipata, kwanza, imepunguza gharama za maisha, imenisaidia kujimudu, kujikimu kimaisha kwa ujumla. Napeleka watoto shule, narekebisha makazi, naboresha. Nimekuwa miongoni mwa watu ambao wana maendeleo katika miongoni mwa wananchi walioko Tanzania hii. Nanufaika na hii miradi kwa sababu nimekuwa ni miongoni mwa watu wanaofanya kazi hizi kwa kuzipenda kwanza. Cha pili ni shukuru sana kwa sababu miradi hii ya maendeleo anayeitoa mama, especially kwenye sehemu ya ujenzi, inatupa ajira sisi vijana ambao tulikuwa tunahangaika kufanya kazi leo hapa, kesho pale, kesho kutwa kule, lakini uhakika wa kupata ajira ya kudumu ambayo inaweza ikadumu labda miaka miwili au mitatu huwezi kupata. Imetusaidia kwa kweli. Nimshukuru Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi vijana katika sekta hii ya ujenzi ambayo imetupatia sisi ajira. Tumeweza kujikimu kwa uwanda mkubwa sana. Nikianza kuelezea kimoja kimoja itakuwa ni ngumu, lakini naona mafanikio ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutugea sisi vijana ajira. Tupo pamoja naye, tutaendelea kumsapoti, tutazifanya kazi kwa moyo mmoja hadi tuibadilishe Tanzania yetu.
Kwa majina naitwa Kelvin Emil, ni mkazi wa hapa Kilombero, Kilombero Ruaha. Kwanza tunaishukuru serikali kwa kutuwezeshea kutuletea mradi mpya wa daraja jipya ambalo litaweza kupunguza msongamano kutokana na daraja litakuwa lina uwezo wa kupitisha njia mbili. Kwa hiyo ni tunashukuru kwa hilo.
Naitwa Mr. Albert Mbwaga, nimeajiriwa katika kampuni hii ya RCC. Tunamshukuru Mungu. Rais wetu ametuletea mradi huku, Mama Samia Suluhu, tumepata ajira, inatusaidia kwenye familia yetu, tunalea watoto. Kwa kweli tunampongeza sana mama, kwa kweli tunampongeza, amejitahidi sana, maanake la sivyo tungekosa ajira, alafu tungeishi maisha magumu, watoto wetu wangeteseka. Kwa ametusaidia kwa sehemu. Mungu abariki sana.
Mkoa wa Morogoro tumepata madhara kutokana na mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha nchini, ambapo tulipata madhara katika barabara zetu mbalimbali. Tulipata madhara kwenye barabara ya kutoka Morogoro kuelekea Dodoma, ambapo maeneo ya Kihonda, Makunganya na Mkundi yaliathirika kutokana na mvua hizo na kusababisha kukatika kwa mawasiliano kwa muda baada ya kuwa maji yanapita juu. Vile vile tulipata madhara kwenye barabara ya Dumila Kilosa Mikumi, sehemu ya Kilosa kuelekea Mikumi, ambapo katika barabara hiyo maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko ni daraja la Mto Mkondoa, maeneo ya Zombo na maeneo ya Masanze, ambapo tuta la barabara lilikatika kutokana na maji kuwa mengi na kupita juu ya barabara. Lakini pia tulipata madhara kwenye barabara ya Ifakara Mlimba hadi mpakani mwa Njombe, sehemu ya Mbingu, Chita na Mpanga, ambapo tuta la barabara lilikatika baada ya maji kuwa mengi na kufunika barabara yote na hatimaye kukata tuta hilo la barabara. Vile vile tulipata madhara kwenye barabara ya kutoka Lupiro kuelekea Malinyi, Kilosa kwa Mpepo hadi mpakani mwa Ruvuma, ambapo maeneo ya Ngoheranga tuta la barabara lilikatika na eneo la Itete na Kangombe. TANROADS katika kushughulikia madhara haya, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za dharura kwa ajili ya kuhakikisha tunarejesha mawasiliano ya barabara kwa maeneo yote ambayo yamepata changamoto kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Katika miaka hii mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TANROADS Morogoro tumetekeleza kazi za ufungaji taa katika barabara zetu, tukianza na maeneo ya miji. Tumefunga taa katika mji wa Ifakara, Mlimba, Mahenge, Malinyi, Gairo, Dumila, na tumefunga taa katika barabara zetu kuu za kuanzia Msamvu kwenda Nane Nane, Msamvu kwenda Chamwino, barabara ya kuelekea Iringa, na tumefunga taa kutoka Msamvu kuelekea pale Kihonda. Hii yote ni dhamira ya serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha barabara zinakuwa salama kwa watumiaji na hata wafanyabiashara wale wanaoweza kufanya biashara yao nyakati za usiku. Vile vile katika mwaka huu wa fedha wa 23/24 tunategemea kuendelea kufunga taa katika barabara ya Msamvu, Morogoro hadi Bigwa kutoka hospitali ya mkoa kuelekea Bigwa. Vile vile tumepanga kufunga taa eneo la Mlimba na Gairo. Napenda kuchukua fursa hii kuwasihi wananchi wetu kutunza barabara hizi zinazojengwa kwa gharama kubwa, ikiwa ni pamoja na kutoharibu alama zote za barabarani zinazowekwa, kwa sababu kuharibu kwa alama za barabarani kunaondoa usalama kwa watumiaji wengine wa barabara. Vile vile ni wasihi wananchi kuheshimu hifadhi ya barabara kwa kuto kujenga kwenye hifadhi ya barabara kwa mujibu wa sheria yetu ya barabara kama ilivyoainisha matumizi ya hifadhi ya barabara. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna alivyotujali wananchi wa Morogoro na kutupatia miradi mingi ya ujenzi katika awamu hii ya uongozi wake. Sisi kama TANROADS tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutaisimamia miradi hii kwa usahihi na kuhakikisha inakamilika kwa viwango vilivyokusudiwa na kwa muda sahihi kutokana na mkataba unavyoelekeza.